Habari, karibu tena katika uchambuzi wetu wa pair yetu ya CHFJPY. Kama tunavyoona hapo, na bila kupoteza muda, tunaanza na pair yetu hii katika monthly time frame, ambapo kitu cha kwanza tutakachoenda kukiangalia, tutaangalia possible trending of the market, ambapo tunaangalia overall possible trending of the market, kwamba kwa hapa tunavyoona ni ina develop uptrend kwa muda mrefu kwa hii monthly time frame. So tukichora hapa tunakuja kuona kwamba tani katika line chart tunakuja kuona kwamba overall ya monthly ilikuwa ni uptrend, ilizidi kuobey kwa muda mrefu zaidi. So tunaona kama hivyo ambapo ili develop higher high na higher low. Tukiziandika hapa kwa haraka haraka zaidi ili kila mtu aone, ili develop higher high na higher low na higher low kwenye pointi hizi ambazo tumeziona hapa. Yeah, hii ni indicator kwamba hii pair ilionyesha kwamba movement ya uptrend kwa muda mrefu. So tukitoka kuangalia possible trending of the market, tunahamia kuangalia zile supply and demand zone ambazo ni major katika hii pair. Tukiturn katika line chart tunakuja kuona kwamba demand zone ya kwanza imekuja kuonekana hapa katika hizi pointi, ambapo pair yetu ilitoboa hii zone na kuja kulitest, ambapo tukaita hii ni demand zone, na tokea ilivyo retest hapa haikutoboa tena, ikaja hapa ikalitest na kuanza kuendelea na uptrend. So hiyo ni major demand zone. Tukija kuangalia major supply zone tunakuja kuona ni hii hapa juu, ambapo price ilikuja ikabounce katika hii major supply zone na ikafanya aggressive movement, ambapo sellers wengi waliweza kulidrive soko kwa muda huu. So tumekuja kuziona hizo major. Kuangalia minor zones. Minor zones katika hii monthly time frame, kuna minor zone ya kwanza hii hapa ambayo imekuja imedevelop hapa, ni hii hapa ni minor zone, ambapo hapa price tunaona ilitoboa ikalitest ikatoboa pia ikaja ikatoboa ikalitest kidogo. Kwa hiyo ni zone ambazo huwaga zinatobolewa na kunakuwa kunafanyika retracement ndogo ndogo. So bila kupoteza muda, ambao tunaona tukitani katika line chart tunaona kwamba kulikuwa kuna downtrend ya muda mrefu ambayo tukaona hii breakout ambayo imefanyika hapa ni hii hapa, kwamba price iliobey katika hii point ya hii trend line ikaja ikaobey hapa katika point hii na point hii. Kwa hiyo ilipofika hapa sasa sellers wakakosa nguvu, ikafanya breakout ambayo tunaiona hapa ya hii trend na kufanya retracement na kuanza kuondoka. Kwa hiyo ikatupa zaidi confirmation kwamba uptrend ilianza kudevelop tena katika hizi confluence za hizi trend line. Weekly time frame tutakuja kuona vizuri sasa hiyo breakout ilifanyika vipi, na kwa urahisi zaidi tutaweza kuspot nini kilizidi kuendelea katika hiyo breakout ya kama tunavyoona hapo. Baada ya hii breakout ambayo ilifanyika hapa ika develop uptrend channel ambayo tukija tukiweka katika line chart pia inakuwa rahisi sana kuiona. Kwa hiyo ili develop uptrend channel ambayo ni hii hapa ya muda mrefu zaidi, na price iliweza ku obey kwa muda mrefu zaidi ya hii hapa. So tunaona kwamba kwa muda mrefu zaidi price iliweza kuobey hizi point, ambayo ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, ya pili ni hii hapa, ambayo japokuwa ilifanya fake out kidogo, lakini ikaja tena ikaja kuobey katika hii trend line. Tumeona kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu pia imekuja imeobey. So hii ni strong trend line ambayo haijavunjwa kwa muda mrefu, na pia iliendelea kurespect na kutengeneza hizi higher high na higher lows ambazo tunaziona sasa hivi hapa.
So pia tukizidi kwenda mbele zaidi tunakuja kuona kwamba pair wakati inatengeneza hii uptrend channel pia ilikuwa inaondoka kwa mtindo wa impulse and correction, ambapo tuliona kwamba katika hizi zones ndogo ndogo price ilikuwa ina tabia ya kufanya impulsive movement na kufanya retracement katika hii zone na kuendelea. Na pia ndo tumekuja kuona kitu kama hiki ambapo kwenye hii minor zone pia ya juu price sasa ilipata nguvu ya kutoboa. Tuone itafanya nini mbeleni, kama itafanya retracement ama la, lakini tunazidi kuangalia possibility za kubuy kwa muda huu. Lakini tukiangalia pia kuna zile developed minor trend ambazo tukiangalia kama nyuma hivi katika historical chart zetu, kuna sehemu ambazo kulikuwa kuna interest ambazo minor zone ziliweza kudevelop. Ya kwanza ambayo tunaweza tukaona ni hii hapa, weka vizuri hivi kila mtu aione, hii hapa ambapo price ilifanya movement ikatoboa hii zone na ikafanya retracement katika hii zone. So tunaweza tukaiconsider kama ni minor zone ndogo ambayo itatusaidia pia katika chart yetu ya huku mbele ambayo ni current price ambayo tunaiangalia sasa hivi na pair ambapo ndo imefikia maeneo hayo. Kwa hiyo ile zone iliyoichora ni hii hapa, inatusaidia pia kujua kwamba maeneo haya kulikuwa kuna ukinzani. Pair imeonyesha ukakamavu zaidi wa kutoboa hizi zones na kuonyesha kwamba bado ilikuwa ina nguvu ya kuendelea na ile uptrend momentum ya kwake. So tukitoka katika weekly time frame tukienda katika daily, kunakuwa hakuna utofauti sana. Tunaona kwamba ya pair iliendelea na hii movement kwenye hii zone. So tunaona kwamba baada ya breakout ya hii zone kuna hii bullish flag ambayo ilitengenezwa hapa, naiona hapa. Pia katika hii zone ya kwanza, hii zone ya pili pia kulikuwa kuna kibull flag, pia ilifanya retracement kwenye hii zone, iliendelea kuimarika zaidi na kuonyesha kwamba bado kuna momentum ya kubuy kubwa. So tukiangalia zaidi kadri tunavyozidi kwenda, tukitoka katika daily kuna kitu hapa kinaonekana zaidi, zile impulsive movement ya correction. Ukishift katika 4 hour ndio unakuja kuona zaidi kwamba impulse and correction. Tunaona kama hapa tukiturn katika line chart tunaona kwamba pia ilifanya impulsive movement pia ikafanya retracement kwa style hiyo zaidi. Pia hapa juu tukiangalia pia ilifanya impulsive movement na ikafanya retracement maeneo haya, tunaona kitu kama hichi. Nikiturn katika candlestick tunaona kwamba pair ilifanya impulsive movement ikafanya retracement, japokuwa ikafanya fake out kidogo, ikaja ikafanya tena impulsive movement. Naona nao ina develop correction na kutafuta chance tena ya kuendelea na upward momentum. So tukichora vizuri hizi zone ndio tutakuja kuona vizuri zaidi nini pia itafanya na kuweza kutafuta opportunity nyingine za kubuy. So hizi zone tulichora hivi vizuri zaidi, tutakuja kuona kwamba nini pair ilikuwa inafanya kwa muda huu. Yeah. So sasa hivi current price yetu inatuonyesha kwamba pair yetu imefikia sehemu hii ambapo ilifanya breakout ya hii zone, sasa inaenda kuiretrace hii zone. Kwa hiyo tupo mahali sahihi ambapo tunapangalia sasa hivi, ambapo ni sehemu muhimu sana ya kuangalia na kuitake attention katika soko la wiki ijayo. So lakini ukitoka kwenye masuala ya breakout of zone na hizi impulse and correction, kuna kitu ambacho tunakiona hapa pia ilianza kudevelop hii correction ambayo iliform na triangle, ambayo tunaona kwamba hii triangle ambayo iliobey point hii, iliobey point hii na hii hapa. Kwa hiyo sisi tuna consider kwamba itaendelea kwa style hii, itazidi kucompress chini, ambapo baadaye itafanya breakout ndogo na kuendelea, au Tunaweza tukatafuta opportunity nyingine ya kubuy ambayo itakuwa ni opportunity nzuri zaidi na itakuwa secured zaidi na itatupa confidence zaidi ya kuingia, ambapo price tutaisubiria ifanye breakout ya hii triangle na breakout ya hiyo minor zone ambayo tumeichora hapa sasa hivi, ili tupe wigo mkubwa zaidi na kujiamini zaidi kutafuta buying opportunities zetu. So tutasubiria price itoboe hii zone alafu ifanye retracement maeneo, alafu sisi ndo tutatafuta opportunity za kubuy. So hapa tulipofikia ni sehemu ambayo tunatakiwa tutulie zaidi, tuwe na patient zaidi ili kuliacha soko wiki ijayo tuone litafanya nini ili sisi tuweze kureact sokoni. So tutasubiria hii breakout ya hii triangle na hii breakout ya hii minor zone ambapo hapo kulikuwa kuna ukinzani kidogo. So tukaweka order yetu maeneo haya na kupima pips zetu kwenye target yetu ya kwanza ambayo ni ukinzani huu hapa, ambapo kulikuwa kuna minor zone ndogo ambapo tutategemea price yetu i reach maeneo hayo na stop loss iwe at least chini ya hii zone 1:2 inaweza ikawa ni nzuri zaidi, almost pips, tuweke pips 65 stop loss kwenye hii zone. Ina maana price ikitoboa na iki retrace maeneo haya ikienda itakuwa ni valid kwetu, lakini ikitoboa na ikifanya retracement chini zaidi itakuwa ni invalid kwetu. Lakini pia kuna possibility nyingine ya hii price kufika katika zone ile ya chini ambayo tunaiona, retracement yake inaweza ikawa chini zaidi ianze kubuy. Ngoja tuone hivi, kwa mfano inaweza ikaendelea kudevelop hii triangle na ikatoboa hii triangle na ikafanya retracement kwenye hii zone na kuendelea kubuy. So yote ni possibility, ndo tunatakiwa tusubirie wiki hiyo soko litafanya nini na tutareact vipi sokoni. So kama price yetu itafika katika zone hii hapa ambayo tumeichora hapa minor zone. Kwa hiyo stop loss yetu tukiweka vipimo vyetu hapa, TP yetu ya kwanza inaweza ikawa ni hii hapa zone ya kwanza ambayo stop loss tutaweka maeneo haya hapa chini ya hii zone ambapo tuweke almost pips 50 iwe ratio 2 ni nzuri zaidi. Endapo price itafika katika hii zone na kutoboa hii chini na kwenda kwenye stop loss, ina maana trade zetu zitakuwa ni invalid, lakini tunategemea zaidi pair yetu itabuy zaidi kwa sababu the long term trending inaonyesha kwamba ni buy. Nashukuru sana, naomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata video zijazo kwa haraka zaidi. Asante sana.